Kanisa, ninataka kuwasalimia nyote mahali ambapo mlipo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ninaitwa Overseer Elias Gitonga wa kanisa la CFF Christian Foundation Fellowship Wiyumiririe, na nimewakaribisha nyote mahali hapa, muje tushiriki pamoja, muje tubarikiwe pamoja, na Bwana atawabariki. Mara tena niwashukuru kwa vile ambavyo mmekuwa mkinitia nguvu kusubscribe yale maujumbe ambayo huwa ninafundisha kila siku. Wengine wana comment na wengine wana like. Comment zenu ninataka mjue ya kwamba zinanitia nguvu sana, na Bwana awabariki sana. Maujumbe yetu mengi unaweza kuyaona kwa CFF Church Official, hiyo ni YouTube, na pia unaweza tu kutuona kwa Facebook, page yetu ya Facebook ambayo ni CFF Church Wiyumiririe Church Official. Ukumbuke kuweka jina Wiyumiririe na Bwana atakubariki. Siku ya leo ninataka kuongea juu ya kujiangalia, usijizunguke na watu ambao wanaweza kukuondolea watu wa maana na wakuondolee mambo ya maana, au wasababishe uondokewe na watu wa maana na wasababishe upoteze mambo ya maana. Kuna watu unaweza tembea na wao wasababishe uondokewe na watu wa maana na wasababishe upoteze mambo ya maana sana kwenye maisha yako. Na mimi nataka nikwambia kwamba haya maisha hayana lihaso. Ukipoteza mambo ya maana, kuna wakati utataka kufikia hayo mambo ya maana, ukute ya kwamba hauwezi kuyafikia, maana uliyapoteza wakati ulikuwa na muda ambao ni muda unaostahili wa kuchukua hilo jambo la maana. Bwana Yesu asifiwe. Hautakuwa na muda wa kuichukua, utakuwa umepitwa na wakati. Kwa hivyo ni vizuri kujiangalia kwa sababu kupoteza opportunity 90% ni wale watu ambao unajizunguka na wao, ni wale watu ambao huwa unatembea na wao, ndio huwa wanafanya tupoteze opportunity, au wanaweza kukusaidia upate opportunity. Wale watu ambao unatembea na wao. Kuna watu wanaitwa destiny connector, destiny connector. Hao ni watu ambao wanakuongoza vizuri, wanakuongoza, wanakushikanisha, wanakuconnect na destiny yako. Na kuna wengine wanaitwa destiny destroyers. Kuna watu ambao wanaitwa destiny destroyers ambao ukitembea na wao you destroy your destiny. Utaharibu destiny yako, utaharibu mambo yako, mambo ya muhimu sana utayaharibu kupitia wale watu ambao unasikiza, ambao unapea kipaumbele, ambao unatembea na wao, aliotindaga nao. They are destiny destroyers. You are either walking with destiny connectors or destiny destroyers. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo ni vizuri siku ya leo nataka nikwambie, ni vizuri ujiangalie, Wale watu ambao unatembea na wao, je, ni watu ambao wanaweza sababisha upoteze watu wa maana, upoteze watu wa maana kama destiny connectors, na upoteze mambo ya maana kwenye maisha yako? Ni vizuri ujiangalie tutakapokuwa tunaangalia mtu mmoja ambaye alikuwa na jambo la maana sana ambalo aliachiwa na babake, lakini akalipoteza kwa sababu ya wale watu alikuwa amejizunguka na wao, ina sako yake, wale watu ambao alikuwa ana shida na wao, andũ arĩa atindaga nao, andũ arĩa aceraga nao, nĩmo matũmire ate ũndũ wa bata ũũ. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka niseme Suleimani yule mfalme ambaye alikuwa mwenye hekima sana duniani, alipozeeka na akaondoka hapa duniani, yule mtu ambaye aliachia ufalme ni kijana yake, na huyo kijana wake alikuwa anaitwa Rehoboamu. Na Rehoboamu, kama watu wengine alikuwa na marafiki ambao alikuwa amejizunguka na wao. Kwĩna anake atindaga nao tondũ akĩrĩ mwanake, rĩu gũkĩrĩ na anake atindaga nao. Kwĩ anake marũgamaga harĩa arĩ, kwĩna anake mamũthikagĩrĩria na nake akamathikĩrĩria. Yarĩ nĩ arĩ na andũ matindanagia nao, na kwa hivyo Bible inasema ya kwamba akapewa ufalme na babake Suleimani. Na alipopewa ufalme, Bible inasema in the book of First King, Wafalme wa Kwanza 12 na mstari wa kwanza, Bible inasema Rehoboamu akaenda Shekemu, maana Israeli wote walikuwa wamekwenda Shekemu ili kumfanya mfalme. Sasa Waisraeli wote walikuwa tayari wamfanye Rehoboamu mwana wa Suleimani kuwa mfalme. Maana ilikuwa kwamba hata mtu akitangazwa na mfalme ya kwamba ni yeye ameachiwa ufalme, lakini lazima Waisraeli nao wangekusanyika ili wamfanye kuwa mfalme, na wote walikuwa tayari. Na kwa sababu wakati Suleimani alikuwa hai, kuna mtu mmoja kiongozi wa opposition ambaye alikuwa anaitwa Jeroboamu mwana wa Nebati. Alikuwa ametorokea Misri kwa sababu ya kukosoa serikali ya Suleimani, naye Suleimani akataka kumuua, akatorokea Misri kujificha huko, maana angeuawa. Sasa huyu mtoto wa Suleimani ambaye alikuwa anaitwa Rehoboamu, hata Jeroboamu na wale watu wa opposition wote walikuwa tayari waongozwe na Rehoboamu mwana wa Suleimani. Walikuwa tayari afanyike kuwa mfalme wao. Bible inasema verse 2, ikawa Jeroboamu mwana wa Nebati alipopata habari, maana ilikuwa akaliko Misri huko alikokimbilia awe mbali na mfalme Suleimani, Yeroboamu akakaa huko Misri. Wakapeleka watu kwenda kumwita. Basi Yeroboamu na jamii yote ya Israeli wakaenda wakamwambia Rehoboamu, wakasema, baba yako alilifanya zito kongwa letu, basi sasa utupunguzie utumwa mzito tuliotumikishwa na baba yako na lile kongwa zito alitotutwika, nasi tutakutumikia. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba huyu Jeroboamu na Waisraeli wote wakaenda kwa Rehoboamu mwana wa Suleimani, wakamwambia ya kwamba Wakati baba yako alikuwa hai, alikuwa ametufanyia mzigo kuwa mzito sana, alikuwa anatuwekelea kwa nzito sana, nĩ aratũritũhĩirie maũndũ mũno, nĩ aratũritũhĩirie maũndũ. Tũrakũũria na tũrakũhoya wĩtĩkĩre gũtũhũthahũthĩria, ũtũhũthahũthĩrie mũrigo ũcio. Kwa hivyo wakaenda na ombi, Jeroboamu huyu wa opposition na Waisraeli wengine, wakamwambia ya kwamba awapunguzie, na wakamwambia ya kwamba awapunguzie utumwa mzito waliokuwa wakitumikishwa na Suleimani, tondu nginya magoti nĩ maritũhĩirio. Rĩu nĩ ihoya marehoya Aisiraeli na Jeroboamu makauga atĩrĩrĩ, nĩ tũhũthahũthĩrio nginya magoti maya, na makĩmwĩrĩra, wakamwahidi hiyo verse 4, wakamwahidi wakamwambia ya kwamba nasi tutakutumikia. Kwa hivyo walikuwa watayari wamtumikie Rehoboamu, walikuwa tayari wawe loyal kwake, walikuwa tayari wawe chini yake. Na Bible inasema verse 5, Bible inasema akawaambia, enendeni zenu hata siku ya tatu, kisha mnirudie tena. Watu wakaenda zao. Na hapa Rehoboamu alifanya jambo la hekima, maana mfalme hafai kuamua jambo hapo hapo. Aliwaambia ya kwamba waende zao, kisha warudi baada ya siku 3 awapatie jibu. Mũthamaki ti wa gũcokia hau hau, na mũndũ wothe mũũgĩ ti wa gũcokia icokio hau hau. Mũndũ mũũgĩ nĩ aheanaga thikũ 2 kana 3. Mũndũ wothe mũũgĩ kauga itanagũcokeria rĩ, reke ndige gũcokeria ũmũthĩ, nĩngakwĩra rũciũ, kana we nĩ ũka thutha wa thikũ 2, ũka thutha wa thikũ 3, nĩngakũhe icokio. Ũcio nĩ mũndũ mũũgĩ. No mũndũ wa gũcokia icokio rĩmwe, mũndũ ũcio no ehĩngĩce na icokio rĩa hau hau, anaweza kujikwaza kwa sababu ya jibu la hapo hapo. Kwa hivyo hapa Rehoboamu mwana wa Suleimani alifanya jambo nzuri. Na mstari wa 6 Bible inasema mfalme Rehoboamu akataka shauri kwa wazee waliokuwa wakisimama mbele ya Suleimani baba yake alipokuwa hai, akasema, mwanipa shauri gani ili niwajibu watu hawa? Suleimani hata akiwa mwenye hekima, kuna wazee walikuwa wanasimama karibu na yeye. Hata kama alikuwa mwenye hekima kiasi gani, kuna wazee walikuwa wanasimama karibu na yeye ili wampatie advice. Na kila mfalme anakuaga na advisors, na hao advisors ndio huwa wanategemea mfalme ataongozaje. Advisors wa mfalme wakimuadvise vibaya, ũgakorera mũthamaki nĩ atongoria ũru kũringana na ũrĩa ara advise. Bwana Yesu asifiwe. Pia mfalme alikuwa na advisor, na kwa hivyo Rehoboamu akaenda kwa hao wazee. Unajua Suleimani alikuwa mzee, akaenda kwa hao wazee ambao walikuwa wana advise mfalme Suleimani, ambao walikuwa wanasimama karibu na mfalme Suleimani. Verse 7, akawauliza ya kwamba mtanipa shauri gani? Anataka shauri kutoka kwa wao. Mtanipa shauri gani? Akataka shauri kwa wazee waliokuwa wakisimama mbele ya Suleimani baba yake alipokuwa hai, akasema, mwanipa shauri gani ili kuwajibu hawa watu hawa? Verse 7 Bible inasema wakamwambia wakasema, ukikubali kuwa mtumishi wa watu hawa leo. Jambo la kwanza anaambiwa ya kwamba Ukubali kuwa mtumishi wa watu hawa leo. Ũguo nĩ kuga wĩtĩkĩre tu kũmatungatĩra. Ĩyo nĩyo advice ya mbere ĩrĩa aheirwo, wĩtĩkĩre ũmatungatĩre, ũtuĩke ndungata yao. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ndilo jambo la kwanza ambalo aliambiwa. Ukikubali kuwa mtumishi wa watu hawa leo na kuwatumikia no matungatĩre na kuwajibu na kuwapa maneno mazuri, basi watakuwa watumishi wako daima. Erirwo maũndũ matatũ: andũ aya wĩtĩkĩre ũtuĩke ndungata yao, ũmatungatĩre, alafu uwajibu, uwe jibu kwao, uwajibu. Wakikuuliza jambo unawajibu, wakikwambia jambo unawajibu. Ukubali kuwa jibu kwao, ukubali kuwa jibu kwa shida zao, ukubali kuwa jibu kwa kilio chao, uwajibu. Alafu wanene maneno mazuri, ndukamarĩrie ũru, ũmarĩrie wega. Atĩ weka maũndũ mau matatũ, andũ aya nĩ magũtuĩka ndungata ciaku tene na tene. Andũ aya nĩ magũgũtungatĩra marĩ akenu. Bwana Yesu asifiwe. Na hayo ndiyo mashauri ambayo Rehoboamu alipatiwa na wazee. Na kama Rehoboamu angefuata haya mashauri ambayo alipewa na hawa wazee, ufalme wa Suleimani wa Rehoboamu ungedumu, ufalme wa Rehoboamu ungesimama, ufalme wa Rehoboamu ungethibitika. Lakini sasa Rehoboamu kama kijana alisikia ya kwamba wazee wamemwambia kile hakuwa anataka kusikia. Unajua, mtu anaweza kukwambia kitu usikie, ameniambia kile sikuwa ninataka kusikia, ameniambia kile sikuwa ready kusikia. Bwana Yesu asifiwe. Na ni vizuri sana kujizunguka na wale watu ambao wanakuambia yale mambo ambayo unahitaji kusikia, siyo yale unataka kusikia. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye anaweza kukusaidia ni yule mtu ambaye anakuambia yale mambo ambayo unahitaji kusikia, siyo yale unataka kusikia. Na kama unataka tukwambie yale ambayo unataka kusikia, mimi nataka nikuambie ya kwamba hakuna mahali tunaweza tukakupeleka na yale maneno ambayo unataka kusikia. Na kwa hivyo, maana wazee hawakumwambia Rehoboamu yale mambo ambayo alikuwa anataka kusikia, akaasha shauri nzuri la wazee. Na Bible inasema ya kwamba akaenda kwa vijana ambao walikuwa wanasimama karibu na yeye, ambao walikuwa wamemzunguka wakati alikuwa kijana. Wakati huo akaenda kwao kutafuta shauri, akaacha shauri la wazee. Bible inasema verse 8, lakini akaliacha shauri lile la wazee walilompa, akataka shauri kwa wale vijana waliokuwa pamoja naye na kusimama mbele yake. Kwa hivyo wakati Rehoboamu alikuwa prince, yaani mtoto wa mfalme, Bible imetuambia hapa verse 8 ya kwamba kuna vijana waliokuwa pamoja naye na walikuwa wanasimama mbele yake, na hao ndio aliwaendea kutaka shauri kwao, shauri la kuongoza nchi nzima, ũtaaro wa gũtongoria bũrũri mũgima wa Isiraeli arenda kũũruta harĩ anake a rika rĩake. Advice cia gũtongoria bũrũri mũgima wa Isiraeli arenda acirute harĩ anake a rika rĩake.
Nigetha mamwĩre ũrĩa arenda kũigua, atongorie kũringana na ũrĩa arenda kũigua, maconfirm tu matua mao make, maconfirm tu. Kũrĩ andũ mendaga meciria mao maconfirmwo, kũrĩ andũ mendaga idea ciao iconfirmwo, na wathiĩ gũkosoa nĩ baba njũru. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo ndivyo Rehoboamu alitaka, na ndio alienda kwa wazee, na Bible inasema ya kwamba verse 8, akataka shauri kwa wale vijana waliokuwa pamoja naye na kusimama mbele yake, akawaambia, mwanipa shauri gani ili tuwajibu watu hawa waliosema nami wakisema, utufanyie jepesi kongwa lile alilotutwika baba yako? Sasa verse 10, Bible inasema na wale vijana waliokuwa pamoja naye wakamwambia wakasema, waambie hivi watu wale waliokuambia wakisema, baba yako alilifanya zito kongwa letu, bali wewe utufanyie jepesi. Uambie hivi, kidole changu cha mwisho ni kinene, ni kikubwa. Hii ni advice ya vijana, wanamwambia hivyo. Awajibu awaambie ya kwamba kidole changu cha mwisho, kidole hiki changu cha mwisho ni kinene kuliko kiuno cha baba yangu. Basi kama vile baba yangu alivyowatwika kongwa zito, mimi nitaongeza kongwa lenu. Baba yangu aliwapiga kwa mijeledi, bali mimi nitawapigeni kwa nge. Nitawapiga kwa nge. Hiyo ndiyo advice ambayo vijana walimpatia Mfalme Rehoboamu, na hapo ndipo ufalme wa Israeli na Yuda uligawanyika. Akaharibu urithi wa ufalme ambao aliashiwa na baba yake kwa sababu ya wale ambao walikuwa wamemzunguka, kwa sababu ya marafiki ambao walikuwa wamemzunguka, ambao walikuwa wanampatia shauri baya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo jiangalie sana, usijizunguke, usitembee na watu ambao wanaweza kukuondolea watu wa maana na mambo ya maana. Rehoboamu aliondokewa na watu wa maana ambao walikuwa wamsupport, na pia aliondokewa na jambo la maana sana ambalo ni ufalme wa Israeli na Yuda. Alipoteza kwa sababu ya ushauri. Bwana awabariki sana. Ni mimi wenu Overseer Elias Gitonga wa kanisa la CFF Wiyumiririe. God bless you.